Okoka, mpe Yesu maisha yako. Ndio sana majira ya kutengeneza maisha yako, ndiyo sana majira ya kumpa Yesu maisha yako, ndiyo sana majira ya kuokoka. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya kuokoka ni sasa. Wakati wa kumpa Yesu maisha yako ndiyo sasa, sio saa ya kusema pesa ni za kwangu. Kama hauna Yesu ni hasara. Sio saa ya kusema uzuri ni wa kwangu. Kama una Yesu ni hasara. Tunakukumbusha jambo moja ya kwamba okoka, mpe Yesu maisha yako, okoka, mpe Yesu maisha yako. Jioni ya leo tunakukumbusha mama, jioni ya leo tunakukumbusha baba, kwenye safari zako Yesu ni uzima. Akiingia ndani yako anabadilisha mambo yote, haijalishi una dhambi, yeye akiingia ndani yako anakusamehe. Haijalishi anasema ya kwamba hauwezi kuokoka. Vijana, wewe sema ni piskari, wewe sema ni esamboi, lakini jioni ya leo nakwambia okoka, mpe Yesu maisha, okoka, mpe Yesu maisha yako. Leo nasema wewe, tukuache tusikupigie kelele, damu bado ni changa. Wakati unasema ya kwamba usee mwisho ni Chalinze, wakati unasema ya kwamba bado una nguvu zako Bwana, wakati huo unasema unazo. Nakukumbusha baba, okoka, mpe Yesu maisha yako, okoka, mpe Yesu maisha yako, okoka, mpe Yesu maisha yako. Kuna saa inakuja, okoka, mpe Yesu maisha yako. Kuna saa ya ghadhabu ya Bwana, okoka, mpe Yesu maisha yako. Leo unaweza kusema ya kwamba tunakupigia kelele, tunakupigia kelele, sawa kabisa, lakini tunakukumbusha jambo moja, mpe Yesu maisha yako. Wakati wa Nuhu walikuwa na jeuri sana, wakati wa Nuhu walikuwa na kejeli sana. Hizo za kwako unaigiza, hizo za kwako unaiga, hizo unaiga sio mpya, hizo dharau unaiga sio mpya. Wakati wa Nuhu watu walikuwa na jeuri kuliko wewe, wakati wa Nuhu watu walikuwa na kiburi kuliko wewe. Ukiwaambia Nuhu, Nuhu aliwaambia tengenezeni maisha yenu jamani, njooni tutengeneze safina. Wakasema tengeneza safina nchi kavu, sisi hatutaki. Kama leo watu wanakoka kesho, kama wakati wa Nuhu, oh, Nuhu anawaambia tujenge safina jamani. Watu wanasema hapana, kula bata kwanza kuna stahili, kuenjoy kwanza na wake za watu kuna stahili. Acha maisha yako salama, ambayo hayatakuacha salama. Tengeneza maisha yako baba, tengeneza maisha yako mama. Dini yako ni nzuri kweli, lakini haitakusaidia. Leo hautaelewa lugha hii, leo hautaelewa lugha hii, lakini kuna siku ambayo lugha hii utaielewa bila kulazimishwa. Kuna siku ambayo lugha hii utaielewa bila kubembelezwa. Kuna siku ambayo lugha hii utaielewa bila hata ndio huu. Saa ya Bwana ndiyo hii, wakati wa wokovu ndio huu. Okoka leo, mpe Yesu maisha yako. Sisi tunatangaza, nimetoka Tegeta Kibaoni, nimekuja uwe namba 7, uwe namba 8, uwe namba 1, haitakusaidia siku hiyo. Haijalishi na swaga za namna gani, haijalishi na swaga za namna gani, siku hiyo utacheza na swaga ndani ya funza wasiokufa. Hiyo ni heri uweze kutengeneza maisha yako, ni heri uweze kujiandaa mapema, ni heri uweze kumpa Yesu maisha yako mapema kabisa. Tunakutangazia baba, mapema kabisa, tunakutangazia kijana ya kwamba kienyeji hauwezi kulinda nyumba yako, uchawi hauwezi kulinda nyumba yako. Inakuja saa ambayo tuna jambo moja tu ya kwamba sawa sawa na Mathayo sura ya 24 katika mstari wa 14 anasema ya kwamba Injili itahubiriwa ulimwenguni kote na kwa mataifa yote waweze kusikia Injili ili iwe ushuhuda wakati wa ghadhabu ya Bwana, ili iwe ushuhuda wakati ambao utajitetea na kusema, oh, mimi jamani, mimi sikusikia Injili. Una Unashangaa, unashuhudiwa ya kwamba ulisikia ukasema unakula bata kwanza mpaka kuku aone wingu. Ni jioni ya leo nakukumbusha ya kwamba Yesu anarudi tena, ya kwamba Yesu anarudi tena. Tengeneza maisha yako, okoka, mpe Yesu maisha yako, okoka, mpe Yesu maisha yako. Inakuja sana majira ambayo hayatakuacha salama, inakuja sana majira ambayo hayatakuacha salama. Wewe unasema ya kwamba hauwezi kukaa barabarani kama hauna hirizi kiunoni, nakwambia unakufa mapema huku unajiona. Ni heri uwe na Yesu ndani ya maisha yako. Yesu ni uzima baba, Yesu ni uzima wa kazi yako, Yesu ni uzima wa biashara yako, Yesu ni uzima